Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ghasia zilizoibuka katika kitovu cha demokrasia Marekani zazua wasiwasi nchini humo na kuzua hisia mbalimbali duniani kote. Wakati huo huo, Rais Donald Trump ameahidi kukabidhi madaraka kwa rais mteule Joe Biden licha ya kushikilia msimamo wake wa kutokubali matokeo. Taifa lenye vijana wengi lakini wabunge wengi ni wazee, Uganda kuchagua wabunge maalum wa kuwakilisha wazee katika uchaguzi mkuu ujao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka
Kwanza ilikuwa watu wachache waliokiuka kizuizi cha usalama na kuingia katika majengo ya bunge. Muda mfupi baadaye ikawa mamia ya watu waliovamia na kuingia wakati bunge la Seneti lilipokuwa kwenye kikao. Wanasiasa kutoka pande zote mbili walieleza tukio hili kama la aibu kubwa kuwahi kutokea, lakini kwa wanaomuunga mkono Trump wanaona hatua hii ilikuwa sahihi.
Hili taifa halikupatikana hivi hivi, ni kwa juhudi za mapinduzi. Tulikuwa wastaarabu baada ya serikali kugundua wamezidiwa. Tutasubiri tuone kama walichukulia hili kwa uzito, kwa sababu wameona namna tunaweza kupambana nao na kushinda ulinzi wao.
Walikuwa wamekusanyika kwa mkutano wa rais ambaye alisisitiza uchaguzi umechakachuliwa. Wakati bunge la Seneti likikamilisha mchakato wa matokeo ya uchaguzi, aliwataka wanaomuunga mkono waelekee kwenye eneo hilo.
Because you'll never take back our country with weakness.
Huwezi kuchukua nchi yetu ukiwa goigoi.
You have to show strength and you have to be strong.
Lazima uwe imara na uonyeshe ujasiri.
Wafuasi wake waliokuwa wamejihami waliingia katika majengo haya ya wajumbe na wabunge wakalazimika kujificha na kusitisha mijadala katika mabunge yote mawili. Picha katika mitandao ya kijamii zimeonyesha waandamanaji wakiwa ndani ya jengo wakijaribu kuingia kwa lazima kwenye eneo la bunge lenyewe na kupiga picha katika ofisi za wabunge waliochaguliwa. Katika jimbo lake la nyumbani la Delaware, rais mteule Joe Biden aliakhirisha mpango wa hotuba kuhusu uchumi na kushutumu tukio aliloliita uvamizi mjini Washington.
Sorry. I call on President
Namwomba Rais Trump ajitokeze kwenye televisheni ya taifa ili kutimiza sehemu ya kiapo chake, kulinda katiba na kuwataka watu waondoke sehemu ile.
to go on national television now to fulfill his oath, defend the Constitution, and demand an end to this siege.
Trump alitoa ujumbe wake kwa taifa, lakini si kama vile alivyotaka Biden.
This was a fraudulent election, but we can't play into the hands of these people.
Huu ulikuwa uchaguzi mbovu sana, lakini tusikubali watusukume. Lazima tuwe na amani.
We have to have peace.
Kwa hiyo nendeni nyumbani, tunawapenda sana, nyinyi ni watu muhimu.
So go home. We love you. You're very special.
Ulinzi uliimarishwa katika jengo la serikali, lakini jioni, wakati kukiwa na vurugu, watu wengi walilinganisha na namna maafisa wa usalama walivyokuwa wametulia, tofauti na vile walivyokabiliana na maandamano ya Black Lives Matter mwaka uliopita. Na waandamanaji hawa walikuwa hawana wasiwasi na walichokifanya, wakiamini walikuwa na haki ya kupindua uamuzi wa raia wengine wa Marekani. Usiku wa jana, mji unaong'aa kwenye mlima kama Wamarekani wanavyouita, ulionekana kama mwangaza wa demokrasia ulikuwa unawaka na kuzima kwa njia ya hatari sana. Wazir Khamsin, BBC.
Na viongozi kadhaa barani Afrika na duniani kote kusema kweli wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu yanayojiri nchini Marekani. Raia wa kawaida pia wamezungumzia matukio hayo. Haya ni baadhi ya maoni kutoka wakazi wa Dar es Salaam nchini Tanzania.
Demokrasia ya Marekani sasa nishaanza kuwa na mashaka nayo. Nikiamini kwamba ile hali ya uroho wa madaraka haiko Afrika tu kama labda mataifa mengine ya huko nje yanavyosema. Mimi naona uroho wa madaraka upo karibia kila sehemu. Mtu akishaonja chachu ya madaraka na ameshindwa kuyatumikia vizuri, basi yamkini inawezekana kwamba kumbe hichi kitu kinaweza kanifanya mimi nikawa na nguvu, nikaongea, nikasema hiki, nikikikosa je itakuwaje?
Kila mtu anakuwa na mlengo wake. Kuna watu ambao wanahisi Donald Trump ameweza kudhulumiwa haki yake, tuseme ni wafuasi wazalendo wa Donald Trump, lakini pia kuna wale ambao wanahisi kwamba Joe Biden ambaye ni rais mteule wa Marekani yani hastahili kuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo vurugu zimetokea.
Na maoni hayo ya watu kutoka nchini Tanzania. Twende sasa nchini Marekani, hususan katika mji wa Wilmington, Delaware, ambapo yuko John Mashaka, mchambuzi wa siasa za Marekani pamoja na uchumi wa nchi hiyo. Karibu sana Bwana John Mashaka. Labda kwa kuanza tu, hisia zilikuwa vipi wakati watu wakitizama ule uvamizi ukitokea katika hicho kinachofahamika kama kitovu cha demokrasia mjini Washington?
Kwa kifupi ni kwamba kila mtu ameshtushwa. Hichi kitendo ni cha ajabu na aibu sana. Kizazi cha sasa cha Kimarekani hakijawahi kuona wala kutegemea swala kama hili kutokea. Yaani ni aibu kwa baba wa demokrasia kudhalilishwa. Bunge la Marekani limevamiwa mwaka 1812 na wavamizi wa Kiingereza, lakini kilichotokea jana hakijawahi kuonekana. Na wengi wa hawa watu ni wafuasi wa Rais Trump kutoka makundi tofauti tofauti, hasa mrengo wa kulia ambao wengi ni wabaguzi wa rangi.
Naam. Na kama alivyosema watu, hakuna mtu alitarajia hali hii, na Donald Trump ameingia katika rekodi kwamba ni rais ambaye amepoteza uchaguzi kwa kura nyingi sana. Hali ya usalama ikoje, hasa watu kama nyinyi ambao mnatoka mataifa mengine?
Kwa ujumla tatizo lilikuwepo tu pale ile eneo linaloitwa Capitol Hill, lakini baadaye vyombo vya dola walidhibiti ipasavyo. Lakini kitu ambacho kimeshtua watu kidogo kwamba nguvu haikutumika nguvu nyingi jinsi ambavyo vyombo vya usalama vinavyotumia nguvu inapotokea masuala mengine. Nafikiri katika miezi michache iliyopita mliona jinsi wale walio weusi waliokuwa wanapigania haki yao walivyopigwa mtaani, lakini jana wameingia mpaka bunge wakavuruga vuruga vitu na baadaye wengine wakatoka na kuongea na waandishi wa habari bila tatizo lolote. Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri viongozi wataliangalia na kulifanyia kazi.
Nashukuru sana John Mashaka, najua kuna mengi sana ya kuzungumza, lakini muda unatupa mkono hivi sasa. Asante sana John Mashaka huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Marekani. Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Sakata hilo la Capitol Hill nchini Marekani lilivyotokea unaweza kulipata kwa kina kabisa. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuhusu kasi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona katika mataifa mengi barani Ulaya. Maafisa wa WHO wamesema hatua madhubuti hazina budi kuchukuliwa kupambana na kusambaa kwa virusi aina mpya ambavyo vimeonekana hapa Uingereza. WHO sasa inaunga mkono mapendekezo ya wanasayansi wake ya kuchelewesha chanjo kwa muda wa wiki 6 baina ya chanjo moja na nyingine. Mwenyekiti wa zamani wa Benki ya Maendeleo ya China, unamuona hapo upande wa kushoto, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kupokea rushwa. Hii ni kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha taifa hilo. Hu Huaibang alikuwa msimamizi wa benki hiyo kwa miaka 5 kabla ya kustaafu mwaka 2018. Amekanusha kutumia vibaya madaraka yake kwa kutoa mkopo kwa shirika la nishati la nchi hiyo. Na tukirejea katika swala la virusi vya korona, WHO imesema hakuna dalili zozote kuwa aina nyingine ya virusi vya korona iliyopatikana Afrika Kusini inaweza kupambana na chanjo inayotolewa, lakini WHO imethibitisha kuwa maambukizi yameongezeka. Virusi hivyo vimehusika katika kasi ya maambukizi mapya nchini humo, ambapo zaidi ya wagonjwa 20,000 wameambukizwa katika siku moja kwa mara ya kwanza. Vifo pia vimefikia idadi kubwa ya 840. Na matangazo haya ya Dira ya Dunia pia unaweza kuyapata mubashara kabisa kupitia channel ya YouTube ya BBC Swahili na pia katika Facebook. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, uko nami Salim Kikeke.
Hii ni Marekani mwaka wa 2021. Kwa miongo kadhaa mwenge wa demokrasia duniani, ila sasa demokrasia yake yenyewe iko matatani. Ni wiki mbili tu hadi kupokezana madaraka kwa amani kwa rais mteule kutoka rais anayestaafu. Na hivi ndivyo imefanyika kila miaka 4 tangu mwanzo wa karne ya 19. Lakini saa 24 zilizopita zimewapa wasiwasi baadhi ya raia wa Marekani wanaohofia kinachoweza kuwa mbele. Ila Donald Trump anasema hakuna haja ya kuwa na wasiwasi.
Lakini labda ahadi hiyo inatishiwa na hali halisi.
President invited me.
Rais alinialika. Hakuna namna ningekosa kuitikia wito wake. Ni muhimu sana.
I couldn't not come.
Kufanana na Charles, zaidi ya watu milioni 74 walimpigia kura Donald Trump. Baadhi yao wanaona hatua hii waliochukua jana sio kama shambulio kwa demokrasia, bali kitendo cha uzalendo. Na hiyo ni hisia kali ambayo hata rais mwenyewe huenda asiweze kudhibiti. Licha ya kutotoa ushahidi, anaendelea kusema kwamba uchaguzi haukuwa wa haki, na hata baada ya mahakama 62 zote kufukuza tuhuma hizo, hajaghairi msimamo wake, kitu ambacho kimewaongeza nguvu wafuasi wake. Je, sasa anaweza kuwashawishi warudi makwao ili azime hasira alizoanzisha? Makamu wa rais Mike Pence ndiyo labda angeweza kuchukua mwanya huo, lakini polepole unaona ameanza kujitenga.
The violence was quelled.
Tunalaani vurugu zilizofanyika hapa kwa kauli nzito na thabiti.
Wafuasi wengi wa Trump wana hasira sana na makamu wa rais kujitenga rais, lakini ikiwa Rais Trump hataongoza nchi katika wiki hizi mbili zinazofuata kuelekea tarehe ya kupokezana madaraka, hapo Bwana Pence atakuwa anawajibika kwa sasa kisheria. Wakati huo huo, ndani ya bunge kizazi kipya cha viongozi kimekuwa kinapigania kati yao kujengea kwenye ushabiki wa Rais Trump ikiwa hatoendeleza nia zake za kisiasa. Chochote kitakachofanyika katika siku 14 zijazo kuanzia tarehe 20 Januari itakuwa kwenye mabega ya Rais Joe Biden kutuza na kuunga taifa. Lakini bila shaka wiki mbili ni muda mrefu sana kwenye nyanja za kisiasa. Rais mteule anasema hii siyo Marekani inavyofaa kuwa, ila wengi hawakubaliani naye. Wanasema hivi ndivyo Marekani imegeuka. Kasim Kaira, BBC.
Na tujadili swala la demokrasia nchini Marekani ikilinganishwa na mataifa mengine, na tuungane sasa na mhariri mkuu wa idara ya Afrika ya BBC Solomon Mugera ambaye yuko mashariki mwa jiji hili la London. Karibu sana Solomon. Wachambuzi wengi wanasema demokrasia ya Marekani iko hatarini. Iko hatarini kweli?
Bila shaka mambo haya huwezi kuyadhalilisha kwa sababu msingi wa demokrasia umetikisika. Mwamba wa demokrasia nchini Marekani umeyumbishwa, na ile historia sasa imeandikwa kwamba doa kubwa limejipachika kwenye historia ya demokrasia ya Marekani, na hii ni kwa sababu ya kitu ambacho katika karne hii, Salim, huenda tusikishuhudie tena, wakati ambapo rais wa nchi amechochea fujo. Ni imesemekana wazi, imeonekana wazi, amechochea fujo, uvamizi wa bunge na kujaribu kuvunja sheria na pia kubatilisha katiba ya nchi. Historia kama hii haijawahi kuonekana, ni doa kubwa katika sifa za demokrasia ya Marekani. Na bila shaka ndio nakubaliana na wale wanaosema kwamba demokrasia ya Marekani hivi sasa ipo hatarini. Wana kibarua kigumu sana, hasa rais huyu mteule Joe Biden na wenzake wa kujaribu kusafisha hayo yote ambayo yametendwa na Rais Donald Trump.
Naam, dunia nzima jana ilikuwa ikishuhudia picha zile zikionekana katika kitovu cha demokrasia mjini Washington, hasa katika mataifa ambayo yanaendelea na ukitizama mataifa ya Afrika ambayo yamekuwa yakikemewa sana na Marekani inapokuja masuala ya demokrasia. Unadhani Marekani itakuwa na sauti na jeuri tena ya kuhubiri demokrasia katika mataifa ambayo yanaendelea?
Salim, litakuwa ni tatizo kubwa sana kwa sababu umetaja mambo muhimu hapo katika historia ya demokrasia barani Afrika. Tumeona vile Marekani hunyooshea kidole mataifa ya Afrika na nchi zinazoendelea kwingineko katika bara la Asia na kwingineko, hasa uchaguzi unapofanyika. Ndiyo tunakubali kwamba kuna viongozi ambao wana mtindo mbovu, wana tabia mbaya ya kung'ang'ania madaraka, ni ving'ang'anizi, na tabia kama hiyo lazima ikemewe. Kwa hivyo Marekani ilikuwa ni miongoni mwa zile nchi ambazo zilikuwa na ule uwezo wa kuweza kunyosha kidole kukemea tabia kama hiyo, kwa sababu walitakiwa kutoa mfano mzuri, mfano bora wa demokrasia ambayo imehitimu, imekomaa, endelevu, ilikuwa ni kwa nchi kama hizi za Marekani. Lakini hivi sasa watu wanashuhudia kinyume na hayo, na haya ambayo yanafanyika, Salim, Nchini Marekani ni wingu la mvua la mwondoko wa kisiasa wa Trump ambalo lilitanda tangu zamani na likajulikana kwamba tabia zake ni za kung'ang'ania madaraka, kwa sababu yeye ni mkwasi. Na ni nini ambacho kimemvutia sana kiasi kwamba hataki kuondoka madarakani? Ni nini?
Sasa Solomon, hilo linaweza kutizama kwa njia moja, lakini kwa njia nyingine ukitizama, ina maana sasa katika mataifa yanayoendelea watakuwa na uhuru wa kufanya kile wanachokitaka na bila kuwa hata na wasiwasi wa mtu yoyote kuambia, kwa sababu watasema angalieni, wakuu wa demokrasia wenyewe hawawezi kuifanya demokrasia hiyo, kwa hiyo msije mkaanza kutufundisha kitu gani cha kufanya.
Sidhani itakuwa hivyo kwa sababu wananchi wenyewe pia, kuna wale Marekani ambao hawajaonyeshwa kwenye televisheni na kwenye vyombo vya habari ambao wanalinda katiba yao na wanatii sheria, na ni wengi ambao walimpigia kura Rais Joe Biden zaidi ya milioni 80 kumshinda katika chama cha Republican, ambao pia hawaungani na vile Donald Trump alivyofanya. Na kuna wengi duniani ambao wameanza kupaza sauti zao. Rais wa Ufaransa, waziri mkuu wa Uingereza ametoa tamko leo. Kuna viongozi wengine ambao huenda wanatoa matamshi kwa njia za kidiplomasia kuikemea Marekani. Na pia kile ambacho tumeona ni kwamba hakuna nchi moja duniani ambayo ndio mlinzi wa demokrasia. Nchi nyingi sasa zitapania demokrasia, kwamba wataanza kulinda demokrasia. Ni jukumu la kila nchi kulinda demokrasia na ni jukumu la wananchi, sio hata la viongozi, ni la wananchi wenyewe.
Naam, tunatizama picha za moja kwa moja hapa za bunge la Marekani na hali iko shwari kabisa. Solomon, kingine ambacho ningependa kufahamu kinatazamwa vipi, nini hasa kilisababisha hali ile ambayo tumeishuhudia jana ikatokea? Ni kiongozi mwenyewe au ni wananchi wenyewe? Kama demokrasia imeota mizizi, jambo lile halikutakiwa kutokea, kwa sababu hata wananchi wenyewe wangechochewa kufanya vile, wasingeenda kuingia katika bunge.
Kuna mrengo fulani wa siasa za Marekani ambao kidogo ulikuwa umebanwa, ule mrengo wa kihafidhina, watu ambao wanashikilia mambo kwa msimamo mkali, na walipompata Rais Trump ambaye alikuwa na mwondoko huo wa kisiasa, basi hapo ilikuwa ni kama kuwasha moto, kuweka kiberiti kwenye moto. Walipata kiongozi ambaye walijua kwamba atawaongoza kwa namna ambavyo sio ya kawaida. Na Trump alikuwa ni mtu ambaye alikuja na kauli mbiu ya kusema kwamba yeye anatetea maslahi ya Marekani kwanza, kipaumbele ni Marekani. Ndiyo, ni jukumu la kiongozi kutetea nchi yake kwanza, lakini akakithiri, akaanza kutetea maslahi yake kwa kwamba kama yupo Amerika yupo, kama hayupo Amerika haipo.
Naam. Naam, asante sana Solomon Mugera, mhariri mkuu wa idara ya BBC ya Afrika. Shukran sana kwa tathmini hiyo, Solomon Mugera huyo. Na matangazo haya ya Dira ya Dunia pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili, katika channel ya BBC Swahili ya YouTube, hali kadhalika kwenye ukurasa wetu wa Facebook na matangazo yetu ya radio Amka na BBC na Dira ya Dunia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kupitia radio wa shirika. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Tusimulia zaidi.
Jina langu ni Francis Xavier Damulira Gita na nina miaka 77.
Nze Namusoke Margaret
Mimi ni Namusoke Margaret na nitakuwa na miaka 71 mwezi Februari.
nja kuweza emyaka 71.
Jambo moja ambalo linawafananisha wawili hawa ni kuwa wana umri sawa na wabunge na mawaziri. Margaret Namusoke huchakatua mifuko ya plastiki na kutengeneza vikapu ili kupata karo ya shule kwa mjukuu wake. Anahoji wazo la kuwa na wazee zaidi katika bunge ambalo tayari umri wa wastani bungeni na katika baraza la mawaziri ni karibu miaka 60.
Naye kaakati bw'oba olaba
Mtu mwenye miaka 80 ataongoza mjadala wa aina gani? Hawa ndio watu wale wale tunaoona kwenye runinga wamelala usingizi mzito. Tunawaona kwenye kamera wakati mjadala unaendelea. Najiuliza, huyu mtu alienda kufanya nini bungeni?
n'obuuza kati oyo agenze kukola ki mu parliament?
Wazee wengi nchini Uganda hawana mfuko wa ustawi wa jamii wala hazina ya malipo ya uzeeni kwa matumizi yao. Kwa hivyo wao hutegemea familia au kazi zao wenyewe hata wakiwa wazee mno na wadhaifu. Hii ni mojawapo ya maswala ambayo wawakilishi wao bungeni wanatarajia kushughulikia.
Gita ni mmoja kati ya 7% ya wazee ambao wanapokea malipo ya uzeeni. Biashara yake ya kufuga kuku humwongezea mapato juu ya dola 270 ambazo hupokea kila mwezi kama mfanyikazi mstaafu wa afya ya umma. Lakini kipato chake bado hakikidhi mahitaji yake.
When the elderly become sick, the charges for the expense, I mean, the expenses for the treatment very too high.
Watu wazee wanapougua, gharama za matibabu ni ya juu sana. Kwa mfano, shinikizo la damu, kisukari huhitaji matibabu maalum ambayo ni ghali sana.
Can hardly, I mean, so I cannot hardly afford.
Ruzuku ya serikali ya dola 7 ya Marekani kwa mwezi iliyoanzishwa mwaka 2015 kuwasaidia wazee huwafikia karibu watu 300,000 pekee kote nchini. Serikali inaendeshwa kwa kiasi kikubwa na wazee katika nchi ambayo umri wa wastani ni miaka 15 na nusu. Wale wanaowania viti maalum vya kuwakilisha wazee katika bunge wanasema wenzao hawajashughulikia mahitaji ya wazee.
I will try to introduce a private member's bill in Parliament, lobby my other colleagues to support me, so that the government starts a program of having user-friendly latrines for old persons.
Nitajaribu kuwasilisha mswada bungeni na kuwashawishi wenzangu wengine kuniunga mkono ili serikali ianze mpango wa kuwa na vyoo vinavyoweza kutumiwa na watu wazee.
Bunge lililojaa wazee sasa litakuwa na wabunge wengine watano. Lakini mjadala wa kwa nini serikali na bunge ambalo tayari limejaa wazee hawatoshi kuwashughulikia masuala maalum yanayowakabili wenzao halina jibu kwa sasa. Beryl Ambani, BBC.
Na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali, makala za kusisimua kabisa, sakata la Marekani unalipata pia hapo. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Usiku mwema, alamsiki.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.